Na mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Kama kawaida tunakuletea taarifa mbalimbali za habari ambazo zimetokea katika jamii yetu, iwe kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Na moja kwa moja tuanze na ziara ama mwendelezo wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewasili katika nchi ya Norway na kusema kwamba mwaka 2024 shirika la fedha duniani IMF limesema kuwa Tanzania inatarajia kuwa kati ya nchi 20 zenye uchumi utakaokuwa kwa kasi duniani. Rais Samia amesema hiyo ni fursa kwa wawekezaji wa Norway nchini Tanzania, kwani pia ina mazingira mazuri ya kisiasa, kijiografia pamoja na kiuchumi. Wakati akihutubia mkutano wa jukwaa la biashara kati ya nchi hizo mbili uliofanyika katika jiji la Oslo, Rais Samia amebainisha zipo kampuni kadhaa za nchi ya Norway zilizotumia fursa hiyo vizuri kwa uchumi wa Tanzania. Aidha, Rais Samia amesema kisiasa Tanzania ina amani chini ya demokrasia imara na mfumo wa vyama vingi wenye kuzingatia tunu za utawala kwa kuheshimu haki za binadamu pamoja na utawala wa sheria. Kwa upande wa kijiografia, Rais Samia amesema Tanzania inafaa kwa uwekezaji kwani ina bandari ya Dar es Salaam katika bahari ya Hindi inayohudumia mataifa manane ya Afrika inayopakana nayo. Kiuchumi, Tanzania ina sera nzuri na imara za kiuchumi na kifedha, huku ukuaji wa pato la taifa GDP ukirejea kwenye asilimia 5.2 kwa mwaka unaotarajiwa kufikia zaidi ya asilimia 6 kwa mwaka ujao kama ilivyokuwa kabla ya COVID-19. Rais Samia amesisitiza fursa tano za kipaumbele zikiwemo uwekezaji katika nishati mbadala, kilimo, mafuta na gesi, mifuko ya uwekezaji, miundombinu pamoja na usafirishaji. Rais Dr. Samia amesema ziara ya kitaifa Rais Dr. Samia ameanza ziara ya kitaifa katika nchi ya Norway kwa muda wa siku 2 baada ya kutoka katika ziara ya kihistoria huko Vatican ambapo alikutana na kufanya mazungumzo na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis. Mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka Ikulu ambapo Rais Samia yupo katika ziara nchini Norway akitokea katika nchi ya Italia na kusisitiza Tanzania itakuwa moja ya nchi 20 zitakazokuwa na uchumi wa juu ama zitakazokuwa kiuchumi kwa kasi duniani kwa mujibu wa shirika la fedha IMF. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine. Endelea pia kupita katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram.